Yale madhambi ambayo tunayoyafanya sisi tunayadhihirisha leo. Jana mtu alikuwa na mtoto wa watu wa kike, ashafanya aliyoyafanya shekhe, baada dhalika anakuja kukaa bezi maskani pale. Vipi wazee, safi bwana, fulani mwamjua? Eh, ndio bwana, aringa sana yule msichana shekhe, ukimuona hata salamu ukimsalimia haitiki. Ah, hakuna kitu shekhe pale. Wamaanisha nini? Ha, jana nilipita naye. Una uhakika? Mimi nakwambia shekhe, jana nilipita naye yule, hata shilingi sikutoa. Mpumbavu wahid wewe. Unajua madhara yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hayo maneno unayoyasema baada ya kufanya uchafu wako jana ukaja kudhihirisha kwa wenzako. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini? Kullu ummati muafa, kila mtu wa umma wangu atasamehewa dhambi zake. Sikiliza vizuri hapo, kullu ummati muafa, kila umma wangu utasamehewa, illa almujahirin, isipokuwa wale wenye kudhihirisha dhambi zao, isipokuwa wale wenye kudhihirisha dhambi zao. Wa inna min almujaharati, na hakika miongoni mwa kudhihirisha zile dhambi, an ya'mala ar-rajulu billaili amala, ni mtu usiku kwenda kufanya jambo lake la kishenzi. Amekwenda kuzini, amekwenda kuiba, amekwenda kufanya jambo lolote ambalo ni baya. Thumma yusbiha, kisha anaingiliwa na asubuhi, wakati satarahu Allahu alayhi, wakati Mwenyezi Mungu amemstiri na kumlinda, hakutaka aonekane na watu. Ushaingia na binti wa watu geto lako kama mnavyodai, sio? Ushapiga vitu vyako, baada ya kutoka binti ukamsafirisha akaingia kwao, hukuonekana. Kisha alafu afanya nini? Waja kuyadhihirisha yale mambo. Haya ni makosa ambayo watu wanayoyafanya. Wala sisemi watu wazini, msinielewe vibaya. Sheikh Isa amesema watu wazini, lakini mjifiche katika kuzini. Ha, si hivyo Sheikh, sijasema hivyo Sheikh. Nazungumzia mtu ambaye ameteleza, baada ya kuteleza afiche lile kosa ambalo kwamba alilolifanya, asidhihirishe mbele ya watu, kama Mtume sallallahu alayhi wasallam anavyosema. Fayaqul, huyu bwana ataanza kusema, imefika asubuhi sasa, ya fulani, ewe fulani, amwambia rafiki yake Sheikh Isa bana, bana, amiltu albarihata kadha wa kadha, usiku wa kuamkia leo bana, nimefanya jambo fulani na jambo fulani. Angalia matatizo ya Sheikh. Wakad bata yasturu rabbuhu, wakati amelala au amekesha kufanya upumbavu wake, Allah amefanya nini? Amemstiri na kumlinda. Wa yusbihu yakshifu sitara Allahi anhu, lakini ikiingia asubuhi anakuja kutoa ile pazia ambayo Allah amefanya nini? Amemfunika. Anaeleza uchafu wote aliofanya. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu yangu katika imani, mimi na wewe hatuko kamili. Alkamalu liman lillahi jalla fi ula. Hakuna mwanadamu ambaye yuko perfect hapa ya kwamba aseme mimi alhamdulillah simkosei Mungu. Yuko aseme mimi simkosei Mungu? Yuko? Hakuna. Lakini wakati ule umeteleza ukalifanya lile jambo, listiri, lifiche. Yauma alqiyamati Allah jalla fi ula atakwenda kukuita kwa siri, atakwambia fulani, wakumbuka siku fulani ulifanya kadha wa kadha wa kadha? Anasema ndiyo ya Allah. Wakumbuka na siku fulani ulifanya kadha wa kadha? Anasema ndiyo ya Allah. Mpaka yule mtu anajiona sasa, yeye mimi naenda jikoni shekhe, hapa haya yote niliyohesabiwa haya sikuoni mimi. Allah anamwambia kama ulivyofanya kwa siri, haukutangaza, ukarudi kwangu ukalia kwa ajili yangu, nami leo nakuhukumu kwa siri, nenda peponi. Allahu akbar. Hadithi niliyoisoma wapenzi katika iman imepokelewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 669. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahih al-Jami, utaipata kwa nambari 4512.